Wa mgongo.
Nguvu ya Keji, safari ya mafanikio ya Bi Julita Sabas Kanje, mkazi wa kitongoji cha Kichangani, kata ya Gairo, wilaya ya Gairo. Mwanamke huyu jasiri na mchapakazi amegeuza maisha yake kupitia ufugaji wa kuku wa kisasa kwa kutumia mfumo wa keji. Na hii ni hadithi ya ujasiriamali, bidii na mafanikio yanayochipuka kutoka kwenye jasho na uthubutu wa mfugaji huyu wa kawaida.
Julita Sabas Kanje ni mfugaji ambaye nilihamasika kutokana na kumuona role model wangu ambaye anapatikana Morogoro. Nilihamasika na ufugaji. Pia ni jambo ambalo nimezaliwa napenda kiasi kwamba hata kipindi kabla hatujajenga kwetu nilianza ufugaji nikiwa kwenye nyumba ya kupanga, nikianza na kuku wa kienyeji. Baadaye tulipokuja kupata makazi yetu nikahamasika kufuga kuku wa chotara ambao ni maarufu kama nyama. Baadaye nilipopata elimu kutoka kwa watu wa mifugo pamoja na kuhamasishwa na wafugaji walionitangulia, nikahamasika kuhama kutoka kwenye kuku wa chotara na kufuga kuku wa mayai katika mfumo wa kisasa. Na hata mpaka sasa hivi mradi wa kuku wa chotara bado naendelea nao, lakini huku nikiwa naendelea na hawa wa mayai, pia nikaongeza na mradi wa nguruwe, ufugaji wa nguruwe. Kwenye kuku wa nyama ambao ni chotara, tofauti yake ni kwamba nilikuwa kuku wa chotara na wafuga baada ya miezi 2 na watoa kama nyama, lakini hawa wa mayai na wafuga wanaanza kutaga kuanzia miezi 5, tano na nusu mpaka miezi 6 ndo wanaanza kutaga, na wanachukua muda wa miaka 2 kutaga, yani kuanzia unavyowaingiza wanakaa miaka 2 ndipo utahesabu kama wamezeeka, unawatoa na kuingiza wengine.
Mfumo wa keji umemwezeshaje mfugaji huyu kuwa na udhibiti mzuri wa afya, lishe, uzalishaji na wa mayai na kuku?
Kwa tofauti ndo hiyo hapo. Matokeo ni makubwa kutokana na kwamba mwanzo nilipokuwa nafuga kawaida, yani kuwafuga chini, ilikuwa ni changamoto, nachukua muda, inachosha kwenye kulisha, kufanya usafi, magonjwa yalikuwa yanasumbua, mayai mengi yanavunjika na kuku wanaweza wakaanza tabia ya kula mayai. Lakini mfumo wa keje sasa hivi ni salama zaidi na inanirahisishia kazi, sababu kwa kulisha ni rahisi. Ningekuwa na mfumo wa maji wa tenki, kama maji yangekuwa yanapatikana ni rahisi zaidi, na kwenye kukusanya mayai pia ni rahisi, na swala la magonjwa halipo kabisa. Yani changamoto ya magonjwa nimeagana nayo tangu nimeanza kufuga kwenye mfumo wa cages. Mradi wa kuku namshukuru Mungu una faida kwenye uchumi, kutokana na kwamba nilimaliza chuo mwaka 2013 na tangu hapo bahati mbaya sijawahi kuajiriwa. Kwa hiyo kwa kipindi kile nilikuwa nimekaa bila kufuga, nilikuwa napata shida. Nilikuwa sina chochote ambacho cha kuniingizia hela mpaka pale nilipoamua kuingia kwenye mradi wa ufugaji. Tofauti kubwa niliyoiona tangu nimefanya huu mradi wa ufugaji, naweza kuendesha mambo yangu ya kifamilia, lakini pia nimeongeza mradi kama nilivyokuambia ufugaji wa nguruwe, na hata hivyo mwaka huu nimeanza biashara. Nimeanzisha biashara ya huduma za uwakala. Changamoto kubwa mbili na ni kuu zaidi ambazo nakumbana nazo, niseme tu kwamba zinanikwamisha kufikia malengo yangu. Ya kwanza kabisa ni changamoto ya maji. Kama mnavyofahamu kwa Gairo kuna changamoto ya maji. Ni kweli kwamba hatukatai mabomba tunayo, lakini mimi kwangu nina mwezi wa 3 maji hayatoki. Maji tunayotumia ni ya kununua, ndio tunayotumia kama familia na kuhudumia mifugo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwangu kutokana na kwamba hata inanikwamisha kwenye majukumu mengine, sababu ningekuwa na maji yanapatikana kiurahisi Ningeweka mfumo wa tenki kiasi kwamba mifugo wanakuwa wanatumia maji moja kwa moja, sababu mfumo wa cages umeandaliwa wa maji moja kwa moja kutoka kwenye tenki. Lakini sasa sijaweka tenki kwa sababu maji ya kupandisha mle sina, huwa nanunua, kwa hiyo nina kazi ya kupeleka kwa ndoo na kujaza kwenye vile vyombo vidogo. Kwa changamoto kubwa ya maji ndo hiyo. Ya pili ni changamoto ya mtaji. Nilitamani niwe mfugaji mkubwa, hata nifuge kuku kuanzia 5,000 kwenda juu, lakini kutokana na mtaji ni mdogo, natembea taratibu, naamini nitafika, ila ningetamani tungewezeshwa wafugaji namna ya kupata mitaji ili kutusaidia zaidi kukuza ufugaji wetu.
Na una wito gani kwa wafugaji wengine ambao bado wako wanajikongoja kongoja katika mfumo ule wa zamani wa ufugaji wa kienyeji?
Mimi nawashauri kama wanataka kufuga kwa faida watoke kwenye mfumo wa zamani, wafuge mfumo wa kisasa ili waweze kuona matokeo na mafanikio ya ufugaji wao. Rudisha ya ufugaji pia mimi ni mpenzi wa mazingira, mazingira mazuri, mazingira ya kijani. Kama mnavyoona upatikanaji wa matunda, tunapata matunda kutokana na kutunza mazingira. Hili hapa ni chungwa kama unavyoliona. Kuna mapapai, kuna mapera, kuna maparachichi, kuna malimao, migomba unaiona kama hii hapo, kuna ndizi. Hii yote inatokana na utunzaji wa mazingira. Mbali na mazao ya tunayopata kutokana na ufugaji kama mayai na nyama, pia nanufaika na mbolea kama mnavyoiona. Mbolea hiyo huwa natumia kwenye migomba kama hivi, kwenye matunda huku bustani na pia shambani na kwenye kilimo, kama nimepanda mahindi au alizeti au kwenye kilimo chochote huwa natumia mbolea. Ni mbolea nzuri sana kwenye kilimo. Kama nilivyowaeleza, matamanio yangu ni kuwa mfugaji mkubwa, na nilisema kwamba natamani kuongeza mradi wa kuku wa mayai. Kwa nimeanza na banda kama hili, nimeanza mdogo mdogo, ila changamoto ikiwa ni mtaji. Ila namshukuru Mungu kwa kidogo ninachopata napandisha kidogo kidogo. Nadhani kama mnavyoona, huu ndio mwanzo wa banda jipya. Hapa nilikuwa natamani niingize kuku kama 1500, 2000 kasoro. Kwa ramani ya fundi niliyompa, niliplani kukite cages zinazobeba kuku sio chini ya 2000.
Kwa majina naitwa Anthony Jonas, ni daktari wa mifugo wilaya ya Gairo. Leo tumemtembelea mfugaji wetu ambaye tumekuwa tukishirikiana naye mara kwa mara, ambaye ni mfugaji ambaye alifuata taratibu zote ambazo tulikuwa tukielekeza nao kupitia kwenye semina, lakini kupitia kwenye mafunzo, lakini pia kwa kuja kumtembelea kwenye banda lake tunatoa ushauri alikuwa akiufikiria. Lakini sio huyo tu, lakini bado kuna wafugaji wengine pia ambao wanafuga mfumo kama huu. Ni mfumo ambao ni rafiki na ni mfumo ambao ni mzuri na ni rahisi zaidi. Mfumo wa kutumia mfumo wa cage system ni mfumo ambao kwanza unapunguza magonjwa kwa mfugaji, lakini pili unamrahisishia mfugaji pia kufanya kazi kwa muda mfupi. Lakini pili inapunguza magonjwa kwa sababu inakuwa hakuna unyevunyevu, lakini pia inamsaidia chakula ambacho analisha kinakuwa hakimwagiki kingi. Kwa hiyo chakula anachokilisha kinatumika kwa kuku na kuku wanataga kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Lakini pili, mfumo huu umekuwa ni mfumo wa rafiki sana. Kwa mfano ni mfumo ambao unapotumia system hii kama hii, inamsaidia namna unywaji wa maji inakuwa ni nzuri. Pia itakusaidia kujua kuku wako wanakula chakula kiasi gani, lakini pia itakusaidia kujua kuku wako wanakunywa maji kiasi gani kwa siku. Hiyo ndiyo njia sahihi, na ndio maana unaona kuku wake wanaendelea vizuri, wanataga vizuri, ni kwa sababu ni mfumo ambao unamsapoti kwa kiasi kikubwa. Tumeanza na wafugaji baadhi, takriban wafugaji karibia 6 ambao wana huu mfumo, lakini wengine pia wanatumia mfumo wa deep litter system ambao tunasema mfumo wa chini, kwamba wanafugia chini kuku wao mayai, lakini na wao pia kadri mnavyoenda na wao pia wanatamani kuingia kwenye mfumo kama huu. Labda nitoe tu wito kwamba kwa wafugaji ambao walitamani kuanza au walitamani kuwa na ufugaji wa kuku, ufugaji wa kuku ni faida. Lakini pili, ufugaji wa kuku una faida kwa sababu ni ufugaji ambao Unafuga kwa tija, cha kwanza kwa tija, maana yake unafuga kibiashara, sio ufugaji ambao tumezoea unawachia tu kuku. Ni mfumo ambao unajua faida inatoka wapi, hasara inapatikana wapi. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni mzuri. Mimi nawashauri wakulima ambao au wafugaji ambao walikuwa walitamani kufuga ila wakawa na sita kwa sababu ya changamoto za hapa na pale. Fursa ya kwanza ya kufuga, kwa sababu sisi wataalamu tupo, lakini pili, miundombinu ya kimazingira ni rafiki, kwa sababu unatengeneza tu mazingira ambayo ni ya kawaida. Unaweza kuanza na ile mfugaji wa chini, unasema deep litter system, unaanza mfugo wa chini, baada hapo ukishapata kadri muda unavyoenda, baadaye atabadilisha kuweka kwenye mfumo wa cages system ambao ndio mfumo ni rafiki zaidi ambao tunataka kila mfugaji awe nao. Ufugaji wa kuku pia, na ndio maana mpaka sasa hivi umekuwa ni rafiki, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeletewa chanjo ya mama ambayo itawasaidia wafugaji wote nchi nzima. Wamepewa chanjo ya mama, chanjo ya ugonjwa wa mdonde, wengine wanaita kideri, ndiyo chanjo ambayo imetolewa na serikali bure, ambayo itatolewa kwa msimu mitano. Kwa hiyo wito wangu kwa wafugaji wote, na waomba tuingie kwenye ufugaji wa kuku, kwa sababu tayari mama ashatoa chanjo yake ya kuku ambayo itakuwa kwetu ni fursa. Lakini fursa nyingine, sisi wataalamu tupo wakati wote na muda wote.
Hadithi hii ya Bi Julita ni ushahidi hai ya kuwa mwanamke wa kawaida anaweza kubadilisha maisha yake kuwa maarifa, bidii na msaada katika jamii. Ufugaji wa kuku kwa mfumo wa keji ni zaidi ya chakula, ni fursa ya kiuchumi, maendeleo ya familia na chachu ya mabadiliko vijijini.
Mkulima lima wewe, kilimo ni uti wa mgongo. Mkulima lima, kilimo ni uti wa mgongo. Mkulima lima wewe, kilimo ni uti wa mgongo. Mkulima lima,